Wanadiplomasia wakuu kutoka eneo la Mashariki ya Kati na barani Ulaya wamewasili siku ya leo Jumapili ya Januari 12 katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, kwa mazungumzo ya kuisaidia Syria. Mataifa yenye nguvu duniani yanashinikiza kuwepo kwa hali ya utulivu baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Mazungumzo hayo yatawakutanisha maafisa wa Kiarabu, wawakilishi wa Uturuki, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa. Saudi Arabia, nchi yenye uchumi mkubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati, inatangaza kuongeza ushawishi wake nchini Syria baada ya muungano wa waasi kuongozwa na kundi la itikadi kali la Hayat Tahrir al-Sham HTS kumwangusha Assad mwezi uliopita. Kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa, ambaye aliongoza kundi hilo kumwangusha Assad, anashinikiza taifa hilo kuondolewa vikwazo. Utawala wake unawakilishwa katika mazungumzo ya Riyadh na waziri wa mambo ya nje Asad al-Shaiban. Mataifa yenye ushawishi ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani na Umoja wa Ulaya yaliuwekea vikwazo utawala wa Assad kutokana na ukandamizaji wake wa kikatili dhidi ya maandamano ya kuipinga serikali ya mwaka 2011 ambayo yalizusha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vita hivyo vilidumu kwa miaka 13, vimesababisha vifo vya zaidi ya Wasiria nusu milioni, miundo mbinu iliharibiwa na watu wakisukumwa kwenye umasikini, huku mamilioni ya wengine wakiyakimbia makazi yao, huku baadhi wakielekea barani Ulaya. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya watakutana mwishoni mwa mwezi Januari ili kujadili kuhusu kuiongezea vikwazo Syria. Kallas ameyasema hayo Jumapili mjini Riyadh kabla ya mkutano wa viongozi wakuu wa Mashariki ya Kati, wanadiplomasia wa Magharibi pamoja na waziri mpya wa mambo ya nje wa Syria, na kusisitiza kuwa mawaziri hao wa Umoja wa Ulaya watakutana mjini Brussels, Ubelgiji mnamo Januari 27 katika juhudi za kuamua jinsi jumuiya hiyo ya mataifa 27 itakavyolegeza vikwazo dhidi ya serikali ya sasa ya Syria. Uamuzi wowote ambao Ulaya wa kulegeza vikwazo utaambatana na masharti kuhusu mfumo mpya wa utawala wa Syria, ambapo suala la kuyajumuisha makundi tofauti pamoja na wanawake na kuepusha itikadi kali, alisema Kallas, bila hata hivyo kutoa ufafanuzi zaidi. Kallas aliendelea kusema kwamba ikiwa tutashuhudia maendeleo yanayoelekea katika mwelekeo sahihi, sisi tuko tayari kufikia hatua zinazofuata. Tukiona kwamba hayaendi katika mwelekeo sahihi, basi tunaweza pia kurejea kwenye vikwazo hivi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema siku ya leo Jumapili kwamba vikwazo dhidi ya maafisa wa Syria waliohusika na uhalifu wa kivita ni lazima viendelee kutekelezwa, lakini akatoa wito wa kuwepo hatua za busara zitakazowezesha kutoa unafuu kwa wakazi wa Syria baada ya kupinduliwa kwa Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Baerbock alizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasili Saudi Arabia kuhudhuria mkutano unaojadili kuhusu mustakabali wa Syria. Ujerumani ni moja kati ya nchi kadhaa za Ulaya zilizoiwekea vikwazo serikali ya Assad kutokana na ukandamizaji wake wa kikatili dhidi ya wapinzani wake. Kwa sasa Wasiria wanahitaji kushuhudia faida zitokanazo na utawala huu wa mpito. Ujerumani ilitangaza nyongeza ya dola milioni 51.2 katika msaada wa chakula, malazi ya dharura na matibabu, ikizingatia hali mbaya inayowakabili mamilioni ya Wasiria waliokimbia makazi na ni kutokana na vita. Wiki iliyopita Marekani ililegeza baadhi ya vikwazo huko Syria na kuidhinisha kwa muda wa miezi 6 kufanya miamala kadhaa na serikali ya Syria, ikiwa ni pamoja na baadhi ya mauzo ya nishati. Marekani iliondoa pia fidia dola milioni 10 ambayo ilikuwa imetolewa kwa yeyote ambaye angeliwezesha kukamatwa kwa Ahmad al-Sharaa, kiongozi wa waasi wa Syria ambaye zamani alijulikana kama Abu Mohammed al-Julani, ambaye vikosi vyake vya HTS viliongoza muungano uliofanikiwa kumwondoa Bashar al-Assad madarakani. Al-Sharaa aliwahi kuwa mwanamgambo mkuu wa Al-Qaeda, lakini kwa miaka kadhaa sasa alijitenga na kundi hilo na kujikita kwenye harakati za kuijenga Syria iliyojumuisha na inayoheshimu haki za watu wote. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutaendelea kukujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein.